Tuwashukuru kwa uwepo wenu ndugu waandishi wa habari kufika kuitikia wito wa kuja kujumuika nasi. Leo tuna jambo letu la kuwaeleza mfahamu na pia wananchi na mashabiki zangu na watu tofauti tofauti waweze kujua ni nini nataka niwaeleze siku ya leo. Kitu ambacho naweza nikasema, labda nianze kuizungumzia Coditech kwa sababu tayari nimeshakuwa ni mwanafamilia rasmi. Kama marketing manager alivyoeleza kwamba mimi sasa hivi ndo official brand ambassador wa Coditech. Niwape historia fupi kidogo, labda tunaweza tukawa tupo sawa. Kipindi kabla hata sijafanikiwa kuwa msanii wa Bongo Flava, sijapata umaarufu na kufika hapa nilipo, hela yangu ya kwanza kabisa nakumbuka nilinunua TV ya nchi 55 kama sikosei. Ilikuwa ni TV ambayo ni inatoka Coditech. Hapo sijui Coditech, sifahamiani na Coditech. Mimi nilienda tu kununua bidhaa dukani, nikanunua TV ya Coditech. Lakini mpaka nimekuja kupata mafanikio, nimekuja kupata shows nyingi, nimekuja kununua gari, still bado nilikuwa nina TV hiyo hiyo. Naweza nikasema mpaka leo hii ndo TV ninayotumia.
Kwa sasa ndugu Whozu ni brand ambassador, official brand ambassador ama balozi wa Codetech kwa muda wa kipindi cha mwaka mzima. Tumefunga mkataba na Whozu kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini kwa sasa hivi hatutaweza kudisclose issue ya thamani, itabaki kuwa siri baina ya kampuni na ndugu Whozu kwa sasa. Asanteni.
Kama swali hapa moja, afu utakuja dada, afu wewe.
Mi naulizaje?
Ngoja anze huyu.
Hizi bidhaa za Coditech tunaziona, tunazisikia, lakini tungependa kufahamu kwamba hizi bidhaa tunazipata wapi tukizihitaji, ama maduka yake yako wapi?
Hilo swali nilijibu mimi au
Na direct kwa Coditech ili tuweze kujua, ili mimi hata kama ni kesho niende nikanunue mzigo wangu.
Okay.
Okay.
Asante sana.
Lakini hata mimi pia ni mwanafamilia wa Coditech, naweza nikakujibu pia.
Sawa, haina shida.
Kwa Dar es Salaam nimeshasema maduka yapo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi na Uhuru karibia na Sheli ya Toto. Kwa mikoani pia tupo, tuna maduka zaidi ya 32. Kingine pia kama mnaweza mkaninukuu, nimeongea pia kusema kwamba hata kwenye supermarkets baadhi ya hapa Dar es Salaam, ukipita Mikocheni, ukipita Sinza, pia kuna vifaa vyetu vya Coditech. Kwa hiyo sio issue sana kuvipata. Unaweza kupata supermarket. Mikoani ni zaidi ya mikoa nimesema 32. Iringa, Mwanza, Arusha, wapi? Wote unaweza ukapata. Yeah.
Dada.
Mi swali langu kwa Coditech. Nataka kujua ukiachilia mbali Whozu kuwa msanii mzuri na kama hivyo ambavyo wamesema hana skendo, nataka tupate exclusive, yani kitu gani kingine ambacho mlikiangalia kwa Whozu mpaka mkaamua kumpa collab?
Generally niseme tu ni msanii mmoja mkubwa sana na ana influence kubwa sana katika industry ya mziki kwa sasa, na tumeona ni vyema kufanya kazi na kijana ambaye ni mchapakazi na anaonesha struggles za kufika anapotaka kufika, na sisi tupo pamoja naye, tufike sote pamoja huko.
Kabisa.
Asante.
Pia vile ni mzazi.
Na pia yes, exclusive as you can say, nilikuwa nataka itoke kwake.
Labda unataka nikupe mimi hiyo exclusive. Sasa irudie vizuri nisikie. Achana na unataka ya uzazi.
Yani
Ya uzazi mimi.
ndiyo basi tupe.
Mimi ni mwanafamilia, mimi sasa hivi ni baba wa mtoto mmoja mzuri tu wa kike.
Kwa hiyo nyumbani sikai mwenyewe, nakaa na familia. Kwa hiyo nikimaanisha kusema Coditech inarahisisha maisha, baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kufanya kwa mkono au amini kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kuhaso, kwa kutafuta mkaa, kufanyaje, kupepea, kutoka kupata mafua, Coditech imenirahisishia maisha. Kwa hiyo kama mnavyomjua hata Tunda ni mtu ambaye anapenda kupika, anapenda kutengeneza juisi muda wote, anapenda sijui kufanya na vitu vingi sana vinavyohusiana na kutumia vyombo vya umeme. Kwa hiyo Coditech inanirahisishia sana 100% kwenye vitu kama hivyo. Nitakukaribisha nyumbani siku moja uje, nikishakuchemshia maji nitakutengenezea na juisi. Alafu
Roja afu Zuchu.
Utawa invite vipi mastaa wenzako? Mastaa kama Hamisa MOBETTO tunajua ni mama, mtu kama Mwijaku naye pia ana familia, na hapo kwa wote wawili, je, mmepatana wewe na HAMISA MOBETTO na Mwijaku?
Singependa kulizungumzia, lakini acha nikuweke sawa ili siku nyingine basi msiniulize haya maswali tena. Hapa tutakuwa tuongelee Coditech, lakini nakujibu tu kwa heshima yako ya wewe kuwepo hapa. Mimi na Hamisa hatuna tatizo tena. Sisi ni binadamu, kuna ups and down, kuna kukoseana, kuna kusameana na kuna kuheshimiana pia. Kwa hiyo vilivyotokea vimetokea, na sasa mimi sina naye shida na yeye pia hana shida na mimi. Kwa hiyo kama mwanafamilia wa Coditech ninatamani pia hata nimpe kweli zawadi, sio uongo. Kwa hiyo nitakapomuona, nitakapowasiliana naye kwa namna yoyote vile, naweza nikafanya kwa lolote atakalohitaji kutoka kwangu mimi. Yeah. Na Mwijaku ni aliteleza. Ni mtu ambaye aliteleza, na mimi kweli nilikasirika. Sikupenda alivyoweza kusema kwamba nimetolewa na mtu ambaye hakunitoa, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu mimi kuna familia kubwa sana, kuna kina Fred Vunjabei, kuna Frank Knows wamenisaidia kipindi sijui chochote. Kwa hiyo ukija kusema mtu amenitoa, nyimbo yenyewe imetoka 2018, pale alikuwa amekosea. Mimi nimeanza kupata mafanikio kuanzia 2017. Kwa hiyo mimi pia nimemsamehe Mwijaku na yeye pia hana shida na mimi, tuko sawa. Lakini sidhani kama itaweza kuja kutokea tena, ateleze tena, kwa sababu mimi pia ningeweza nikamkosea, sababu hata mimi mwenyewe nilipanic nikamjia juu na nini, mwisho siku nikaona ni binadamu, huwezi jua anaweza kuja kunisaidia au mimi naweza kaja nikamsaidia. Kwa hiyo inabidi tusameane, maisha yaendelee. Kwa hiyo wote naweza nikawapa zawadi mnavyotaka nyie, na pia wao wakihitaji, mimi sina noma.
Mnaongea toka
Ya, tunaongea kabisa, mimi wote tunaongea. Yaani ningesema tunaongea it means kwamba vitu vimeshaisha. Kuna sehemu nilikosea kwa upande wangu kwa Hamisa, na yeye pia alikosea kwa upande wake, lakini tumeshafunga mkataba wa kusema kwamba eti hamna mtu anaongea na mwenzake, hapana. Kwa hiyo nawaombeni ndugu waandishi wa habari, msiniulize tena haya mambo, sio kachimbua mambo yameshamalizika.
sasa tumepata vifaa vya Codtech, tutamfungulia Tunda kwa biashara popote inayohusiana na mambo ya chakula, maana naona ile biashara ya nguo kama ilimshinda hivi.
Haikumshinda. Haikumshinda. Kipindi Tunda anafunga biashara ya duka, alipata kipindi akiwa mjamzito, mimba ilikuwa inamtesa sana. Yaani ilikuwa inamtesa kwa sababu nafikiri ilikuwa ndo mimba yake ya kwanza, lakini alikuwa anapata anaumwa, anafanya nini, anashindwa kwenda. Kwa hiyo tulishauriana mimi na yeye pia na uongozi wangu pia walimshauri, kwa sababu ukiangalia familia inayonizunguka mimi, watu wengi ni wafanyabiashara. Hata kakaangu Aristotle ni mfanyabiashara, Fred ni mfanyabiashara, Frank, kila mtu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo walikaa pia chini tukaona kwamba ni vyema kumbadilishia afanye kitu ambacho anakipenda zaidi sana. Umenielewa sijui? Yaani Tunda ukiweka nguo, biashara ya nguo na biashara ya chakula, kimoyomoyo huyu anapenda sana chakula. Ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya Instagram, Snapchat, anapost sana chakula. Kwa hiyo Mungu amemsaidia, ameweza kujifungua salama, yupo salama kwa sasa hivi. Kwa hiyo yupo kwenye plan za kurudi kwenye kufanya biashara, lakini haitakuwa biashara ya nguo, itakuwa ni biashara ya chakula. Kwa hiyo vitu vingine mtakuja kuviona. Kwa hiyo mimi nipo naye bega tu bega kama mwanafamilia, kama ambassador wa Coditech, chochote atakachohitaji, sababu ni mwanamke wangu, atakachohitaji kutoka kwangu kwa ajili ya kurahisisha shughuli zake za kibiashara kutoka Coditech nitampatia.
Mliingia hasara gani kwenye zile nguo pale?
Roja.
Kwa sababu tunajua duka lilikuwa kubwa, uzinduzi ulikuwa mkubwa, kuna hasara ambayo yote ile.
Hawezi hapana kuingia. Kwa sababu nakumbuka hata mimi duka langu nilifunga kutokana na kuhamishwa ile sehemu iliyokuwa sehemu nilipokuwa nimepanga frame pale tu. Yule jamaa alisema anataka kupabomoa. Kwa hiyo kama mnakumbuka hata mimi Whozu Empire niliifunga. Kwa hiyo mzigo wangu nafikiri nilimkopesha kakaangu. Yaani mimi niliuweka kwenye duka la Tumachimani na akanisaidia kuuza, nikapata hela, hela nyingine nikaitumia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nilichukua mzigo wangu na mzigo wa Tunda tukaukusanya kwa pamoja, tukaenda kumwomba bana Fred Vunjabei, tunaomba ufanye sale ya mzigo huu tuweze kupata hela, hela tuitumie kwenye vitu vingine.
Sio hela ya tajiri mrudi mfuko wake, yani ilitoka mfuko huu ikarudi mfuko huu.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Fred sio mtu wa hivyo.
Roja Roja.
Hongera sana kwa nyimbo mpya ya Chawa.
Asante.
Lengo lako lilikuwa ni nini hasa kuimba neno chawa?
Muziki unajua hauna limit. Yaani mara ya kwanza tulikuwa tumeita muda wetu, muda mwingine ikaja ikaitwa jioni ya leo, mwingine akaja akasema tuite Chawa. Kwa hiyo tulikubaliana sisi ambao sisi wenyewe, mimi, Rayvanny na Tosh Gazi kwamba bana, mwisho wa siku hii nyimbo tuiite Chawa kwa sababu kuna kitu ambacho pale ukikisikia kwenye ile nyimbo wewe mwenyewe kinakukaa kichwani, ndio ile nini ile sijui chawa tunafukuza chawa na hivyo. Kwa hiyo tuliamua tu wenyewe kwamba nyimbo iite Chawa.
Zuchu.
Bwana, nilikuwa na swali moja, nilikuwa kama mmoja ya shabiki yako mkubwa ambao na mchango pia wa deal la Codetech. Uko na plan yoyote labda na sisi tupate hivyo vijagi labda kichallenge chochote kwenye Instagram, tupate hivyo vijagi hivyo?
Bila kusahau, unajua Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji kikubwa sana. Yaani ukiachia mbali usanii wangu kuwa ni Whozu ni msanii mkubwa, ni msanii anayependwa na watu wanafuatiliwa. Mimi pia ni entertainer. Ndani ya usanii wangu naweza nikafanya comedy, naweza nikakufanya unune, ucheke, ufurahi. Kwa hiyo kwenye hilo swala wala ondoa shaka kabisa, kwa sababu nitaitumia talanta yangu kuwaaminisha pia watu kwamba bidhaa ya Coditech ni nafuu, bidhaa ya Coditech ni original na inapatikana kwa bei rahisi, na kama hizo challenge nitazileta mimi, sababu mimi ndo ambassador, mimi ndo official ambassador. Nitaanzisha mimi na zawadi nitatoa mimi, na tena zawadi nitatoa kwa mfumo wa kumfuata shabiki ambaye atakuwa ameshinda nyumbani, hata mkoani nitampelekea. Yeah. Nafikiri maswali yameisha au
Tunamaliza.
Asanteni sana.